Mungu mara nyingi ukisoma Biblia alitafuta na kujifunua kwa wanadamu wanaomjua na wasiomjua. Lengo lake Mungu anataka wanadamu ambao ni viumbe vyake wamjue yeye muumba wao. Ndio maana sema uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli. Maana yake kuna Mungu mwingine ambao si wa kweli. Tunaenda sawa? Aliwaonya wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Aliwaambia mapema kabisa kwenye sura ya 20 kitabu cha Kutoka. Anasema ile nchi unayokwenda ina miungu, ila usisujudie miungu mingine ila mimi. Mungu anajua kuna miungu inayojigeuzaga kama Mungu, na ndio hiyo ambayo inateka wanadamu, na wanadamu wanaharibiwa na hiyo miungu. Na ikishawaharibu wanadamu, wanabaki ile miungu ama zile roho zinaanza kuwapa wanadamu tafsiri na kuonyesha kama Mungu ndio anayewaharibu, kumbe ni miungu ndio inayowaharibu. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo Mungu shauku yake anataka watu wamjue. Hebu sema Mungu anatamani nimfahamu. Sema tena, Mungu anatamani nimjue. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 17 katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17 mstari wa 17 utaona maneno haya wakati tunaweka msingi wa haya ambayo yako mbele yetu. 17 na ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nachotaka niseme, Mungu akitaka kumsaidia mtu anataka mwanadamu yule amtambue yeye Mungu. Yesu akiwa na wanafunzi wake Wayahudi waliomwamini. Kusoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8 unakuta maneno hayo anaeleza. Sura ya 8 ule mstari wa 31 na wa 32. Angalia Yesu alivyokuwa. Watu wamemwamini, lakini kuna kitu kilikuwa wanatofautiana nacho. Yohana 8 mstari wa 30 kuja 31 mpaka 32 nasema, naye alipokuwa akisema hayo wengi walimwamini. Yaani walimwamini Yesu Kristo kwamba huyu ni Mwokozi, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini angalia mstari wa 31 unavyoendelea. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, wale ambao tayari wamekubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamekubali kwamba huyu ni mwana wa Mungu, wamemtambua. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itafanya jamani, itawaweka huru. Kwa ina maana nyingine kwamba kama hatujaifahamu hiyo kweli ya Mungu, hatutaweza kuwa huru. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, kama hatutamsikia Mungu akisema moja kwa moja kupitia watumishi wake, wakatufundisha kitu ambacho Mungu hasemi moja kwa moja, mara nyingi hatuwezi kuwekwa huru. Lakini tukimsikia Mungu anasema moja kwa moja kupitia kinywa cha mtumishi wake yeyote, uhuru unakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia yeye Mungu analiangalia nini? Anaangalia neno lake. Sio anaangalia neno la mtumishi, anaangalia neno lake alilompa mtumishi. Hilo ndilo analoweza kulifanyaje? Kulithibitisha.